Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na video ya binti mmoja aliyefanyiwa ukatili hivi karibuni huko jijini Dar es Salaam, wakidai kuwa amefariki dunia, swala ambalo si kweli. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Venance Malia mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, na Isaac Elias mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Daraja Mbili jijini Arusha. SACP Masejo amebainisha kuwa bado jeshi hilo linaendelea na upelelezi wa shauri hilo na pindi utakapokamilika jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limemkamata Venance Malia, huyu ana miaka 54, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, na Isaac Elias ana miaka 44, huyu ni mkazi wa Daraja Mbili jijini Arusha, kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na binti anayedaiwa taarifa zake kutoka mitandaoni hivi karibuni akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji jijini Dar es Salaam kuwa amefariki dunia, jambo ambalo sio la kweli. Aidha, tunaendelea na upelelezi wa shauri hili. Pindi upelelezi utakapokamilika, jalada hili litapelekwa ofisi za mashtaka kwa hatua za kisheria. Aidha, tunatoa wito kwa watu kujiepusha kusambaza ama kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kuleta taharuki, hofu au kutafuta umaarufu katika jamii, kwani kwa kufanya hivyo watambue kuwa ni makosa na hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.